Marufuku kwa mtu yoyote kuuza, kusambaza au kusajili laini za simu bila kuwa na uthibitisho kuwa ameidhinishwa na mtoa huduma za mawasiliano kutoa huduma hizo. Hiyo ni marufuku. Kwa hiyo kule mtaani wale vijana wote ambao walikuwa wanasajili, wanafanya ni lazima walitakiwa wao wameidhinishwa na watoa huduma, lakini ni lazima wawe na eneo linalojulikana. Hili linajulikana. Ukienda nchi za wenzetu huwezi ukapata laini kwa kupita mtaani mtaani tu kanunua laini. Ni lazima uende kwenye eneo ambalo linajulikana. Lakini vile vile umma tuliueleza kwamba yeyote anayejihusisha na uuzaji, usambazaji au usajili wa laini za simu bila kuwa na ofisi au uthibitisho wa idhini ya mtoa huduma husika, hii ni kosa la jinai. Mamlaka ya mawasiliano pia ilibaini uwepo wa uendelezi wa wimbi la utapeli, kwa maana ya kwamba watu wanawadanganya kwamba wanawatengenezea laini za chuo, lakini wanachofanya wanafanya ujanja ujanja kupelekea kwamba sasa ile laini mwisho wa siku wewe mmiliki utatoa password yako ya pesa bila kujua. Kwa hiyo unapotoa password ya pesa bila kujua, yeye anachokifanya anaangalia una salio kiasi gani kwenye ile simu yako. Kama ulikuwa na shilingi 20,000, ulikuwa na 100,000, anaihamisha kwa sababu tayari line yako wewe uliyokuwa nayo anaihamisha, anaipeleka kule anakotaka kwenda kuichukulia baadaye. Lakini kibaya zaidi anachokifanya pale, ile line ya kwako, ile password ambayo uliitoa bila kujua, yeye anaibadilisha, anakuwekea password nyingine ambayo wewe hutaweza kuitambua.